Karibu mtazamaji wa Makini TV, kama tulivyokutaarifu kupitia kwenye mitandao yetu tofauti tofauti kuwa leo tutakuwa na ugeni na mgeni wetu alishafika hapa. Jina langu naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandoro. Kwanza tusikilize moja kati ya kazi zake.
Kwenye maisha kuna njia nyingi za kukupa furaha. Usilizwe na hilo ulilonalo sasa. Inawezekana hiyo changamoto yako ni ndogo. Kuna watu wanapitia changamoto kubwa zaidi yako, lakini wanavumilia na kuamini hawatalia siku zote. Njia nyingine ya kufurahi kwenye maisha ni kupunguza vitu vinavyokunyima furaha. Haijalishi ni kipi, kama hakikupi furaha achana nacho. Wewe sio wa hapo ulipo, ila upo hapo kwa sababu. Mwamini Mungu, furaha yako ipo mbele yako.
Brother, karibu sana kwenye studio zetu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Bwana Dickson. Nifurahi kuona.
Muda kidogo hatujaonana.
Yeah, of course ni muda sana kutoka nadhani mwezi wa 5. Yeah, of course.
Yes, toka mwezi wa 5.
Namshukuru Mungu tumeonana tena.
Sawa, ni jambo la kushukuru.
Nashukuru sana.
Kipindi nimeweka posti kwenye WhatsApp yangu na kwenye Instagram, kuna mdogo wangu mmoja alinitafuta akaniambia, kaka, huyu mtu utakuwa naye? Nikamwambia yes, nitakuwa naye Ijumaa. Akaniambia, yani huyo kaka niliona posti yake kwenye Instagram, nikaona niingie kwenye page yake ya Instagram. Kuingia kwenye ukurasa wake nilikuwa napitia hard time, yani kipindi kigumu kweli kweli. Umeona? Kuingia kwenye ukurasa wake bwana, nikakuta kazi zake nyingi. Yaani huwezi amini, nimetoka kuangalia kazi zake nimefarijika kabisa.
Ndio kazi ya mtia moyo.
Mimi nikupe hongera kwa kuwafariji watu.
Mimi ninashukuru na tunaendelea kupambana pole pole.
Na ni mtu ambaye hata kwa sura hakufahamu.
Of course, na wengi hawanifahamu kwa sura na pengine wengi watakuwa wananiona sasa kwa mara ya kwanza.
Yes. Yeah.
Yeah, itakuwa hivyo.
Hivi ukikutana na mtu kwa mara ya kwanza akakuuliza Ezekia Muhule ni nani? Kuanzia familia, malezi, mazingira na elimu, utamjibuje?
Bwana, mimi nitamwambia kwamba mimi ndio Ezekia Muhule na ndio majina yangu, licha ya kwamba nickname inakupa sababu ya kufahamika.
Yes.
Lakini mimi ni mtu ambaye natoka kwenye familia ya baba na mama, na mama yangu mimi yupo, baba yupo, na tuko 6 familia.
Yes.
Tuko watoto 4, mtoto wa kike mmoja, wa kiume watatu, kwa pamoja kwa tunakuwa 6. Na mimi nimezaliwa 98, 1998.
Huoni ugumu kutaja umri wako? Maana wengi hawapendi kutaja umri wao.
Hapana, hii ni reality. Kwa hiyo mimi sione shida kwa sababu mimi ni mtia moyo na niko kwa ajili ya hilo.
Yes.
Kwa hiyo hiyo wala haiwezi kunisumbua. Na baada ya hapo nikaanza primary. Mimi kwetu ni Njombe. Njombe, mkoa wa Njombe, wilaya ya Ludewa. Kwetu tunapakana na Ziwa Nyasa.
Yes.
Ziwa Nyasa unaona Malawi ile kule ng'ambo. Yeah, so kule na nimesoma primary Shauri Moyo. Kwa mimi ni mtia moyo na kijiji chetu kinaitwa Shauri Moyo.
Shauri moyo.
Yeah, Shauri Moyo. Na Lugarawa ndio kata yetu na mkoa ni Njombe. Tumesoma hapo primary, nikamaliza, nikasoma Lugarawa sekondari 2012 mpaka 2015.
Yes.
Kwa Magufuli nimempigia kura. Baada ya hapo ile ya mara ya kwanza. Lakini nilipomaliza nikaanza unajua ukimaliza form 4 unapata changamoto sometimes kwa sababu tunatoka kwenye familia ambazo ni za kimaskini sana, huko mtoni, huko ndani kabisa.
Yes.
Kwa hiyo unakuta kuna vitu unavitafuta vya kusoma huvioni, yani hata wewe mwenyewe hujui unataka kuwa nani. Kwa hiyo nilipomaliza form 4 nikaamua kusoma kada ya afya. Kwa kifupi, mtia moyo ndio huyo.
Yeah. Kutoka kwenye familia ya dini gani?
Sisi nyumbani, sisi wote sita ni Waadventista wa Sabato.
Yes. Yes.
Yes, sisi ni Waadventista wa Sabato ambao tunaamini katika Mungu pamoja na ufufuo wa Yesu Kristo, pamoja na kwamba katika amri zote 10 ni pamoja na zile 4.
Yeah.
Ile ya 4 ambayo ni kumbuka siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Sawa.
Yeah.
Mtia Moyo alianzia wapi?
Ni story ndefu kiasi, lakini mimi ninaona kama hiki ni kitu ambacho mimi nilikuwa nacho kutoka zamani. Lakini unakuwa hujui, kwa sababu mimi nikiwa baada nilipofika form 3 kidato cha tatu, nilikuwa ninapenda sana kusoma zile vitabu vinne vya Injili kwenye Biblia ambavyo vinazungumzia maisha ya Yesu. Sasa kuna namna Yesu alikuwa anajibu maswali ya wanafunzi au ya watu wale Mafarisayo, alikuwa anatumia hekima ya juu sana. Kuna namna ambayo akijibu mpaka wanafunzi wake walikuwa wanamuuliza tena, hivi pale ulikuwa umemaanishaje? Kwa ile lugha na namna alivyokuwa anajibu nilikuwa napenda. Kwa hiyo na mimi nikaanza kufanya mazoezi. Jibu la haraka ni hili, lakini natafuta jibu lingine lina maana hiyo. Kwa baadaye nikiwa kidato cha tatu watu wakawa wananiita mwanafalsafa. Muda huo mimi hata hiyo mwanafalsafa ni nani simjui, lakini watu walikuwa wanapenda kuniita hivyo.
Mwanafalsafa.
Yeah, kwa sababu nilikuwa ninaweza kuzungumza kitu usinielewe saa hizi. Kwa nikaanza kuona nina huo uwezo wa kugenerate maneno ya kwangu peke yangu. So hapo lakini sikujua mimi ni nani hasa. Baadaye nilipomaliza form 4
Elimu ya sekondari.
na 2015, 2016 ndo nilianza wakati naanza chuo hapo muda huo. Sasa nilianza kuandika Facebook muda huo. Nikajoin Facebook, nikawa naandika mawazo yangu.
Yes.
Yes, naandika mawazo yangu, naandika mawazo yangu. Na kwa muda huo mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nadili na vitu romantic, vitu vya mapenzi, vya ndani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nina app kama ukienda Play Store kuna app nyingi sana zile za maneno mazuri, sio za maneno ya kumwambia mpenzi wako, zipo application nyingi sana. Mimi nilikuwa nazo kama sio 8, 10. So nilikuwa natafuta mzuri na uandika na uboresha na post, na post, na post. Sasa watu walikuwa na react vizuri sana. So baadaye mimi nikasema, baada ya kama miezi 6 nikasema sasa sichukui huku, naanza kugenerate mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndo maana leo mtu anauliza Mtia Moyo maneno anachukua wapi? Kwa muda huo nilikuwa na umri wa miaka 18 naenda 19. Mtu anakuuliza, wewe kwa umri huu haya maneno ya namna hii unayachukua wapi? Sasa ilikuwa ni kipindi kikubwa cha mazoezi. So baadaye muda huo nikiwa Ezekia, sikuwa Mtia Moyo, nilifanya hizo exercise Facebook, nikaanza kukubalika. 2019 nakumbuka niliitwa Mbeya Valentine Day kwa mara ya kwanza na mtangazaji mmoja alikuwa anaitwa Endex Malavidavi. Nilienda kwenye kipindi chake, alikuwa amenialika pale, lakini pia kuna mtu mmoja anaitwa Dr. J, anaitwa Joseph Tumaini. Huyo mtu ni msaikolojia, amesoma hapa Dar es Salaam. Sasa alivyonisikia mimi kwenye redio na kuniona Facebook, akanipigia simu, akaniita mtaalamu habari. Mimi nikirifaa sasa, hata chuo kimoja sijamaliza, atanihitaji mtaalamu huyu. Kwa hiyo wakati huo mimi najiita mwalimu.
Yes.
Yes. So yeye akaniambia unajua, yaani nikikuweka hapa na wanasaikolojia niliomaliza nao chuo unawapiga bao, wewe unajua. Kwa hiyo usijione mdogo hivyo, wewe ni mtaalamu. 2019. Sasa wakati huo hiyo 2019 nilikuwa kwenye wakati ambao mimi bado sioni hiki ninachotaka kukifanya ni kitu gani. Hapo ni 2019 mwanzoni kabisa. Sio, umenielewa. Baadaye nikaanza kukua, nikawa ninatamani watu wanijue, wanifikie.
Vipi kuhusu familia? Ikiona unazungumzia mambo hayo, huku jamii yenyewe ikiangalia, huyu mbona anazungumza mambo ambayo hayaendani hata na umri wake. Kwa mfano, ulikuwa unazungumzia masuala ya kimahusiano. Umeona? Na sidhani kama ulikuwa na mahusiano kipindi hicho.
Hapana, sikuwa na.
Familia ilikuwa inapokea vipi?
Mama ndiye ambaye ninaona alinielewa wa kwanza kabisa. Na baadaye baba yangu mdogo ambaye anaitwa Tumshukuru Mungu, anaitwa hivyo.
Anaitwa?
Tumshukuru Mungu, ndio jina lake. Sasa yeye alinielewa mapema sana na mama yangu mimi mzazi. Na wakati huo Baba hakunielewa. Kimsingi baba alikuwa anahisi labda kama nimebalehe vibaya, kwa sababu alikuwa anaona kwa umri ule miaka 19 pengine alitamani aone naongea future, labda kuwa na kazi fulani, majukumu fulani ya uzalishaji na hivyo.
Yes.
Sasa naona mimi nikikaa jikoni muda wote stori zetu ni unajua yani mapenzi sijui anaona kijana wangu vipi bwana na vitu vile. Lakini sababu ambayo ilinifanya mimi ni pamoja na vikwazo vingi, sababu iliyonifanya mimi nione ni siwezi kunyamaza, kuna maswali ambayo nilijifanyia assessment. Hiyo 2019 nilifanyia assessment mwenyewe kwamba kwa mfano tupo wanaume, yani kijana, unakuta kijana amezalisha mabinti watatu ama wanne, sawa, lakini umri wake wa kutaka kuoa ukifika, anasema anahitaji kuoa mwanamke bikra. Sio, umenielewa?
Yes.
Sasa unapiga hesabu
Yaani mwanamke ambaye hajaingiliwa na mwanaume yoyote.
kabisa, lakini yeye ana watoto watatu, kila mtoto na mama yake. Hii kitu ikoje hii? Kwa wewe unataka hao watatu uliowazalisha waolewe na nani? Sio, umenielewa?
Yes.
Kwa nini? Yaani hiki kitu nikaona hapa kuna ujinga mwingi wanaume tunafanya. Kwa hapo mimi sikupenda hicho kitu. Hilo la kwanza.
Hapo huna mahusiano yoyote.
Sina mahusiano muda huo. La kwanza. Lakini la pili ambalo lilinifanya mimi nihamasike na kutaka kuwa hivi nilivyo, maamuzi ya kidini. Kwa mfano mimi nikwambia mimi ni Msabato. Kwa hiyo kunapotokea kwa mfano makanisani hakuruhusu uhusiano wa kimapenzi kati ya vijana ambao bado hajaoana.
Yes.
Hiyo nadhani ipo kwa makanisa mengi, kwa madhehebu mengi. Nadhani hata Islamic pia hicho kitu kipo.
Yeah. Yes.
Sasa kilichokuwa kinatokea mara nyingi binti aliyeshika ujauzito ndiye aliyekuwa anachukulia hatua, anafuta ushirika, anaondolewa kanisani, hawezi kuimba kwaya, hawezi kufanya chochote mpaka atakapobatizwa tena. Sio, umenielewa?
Ndio.
Lakini mara nyingi kwenye haya mazingira unakuta kijana akafichwa, hayupo kwenye hii hukumu ya aina hii au maamuzi ya aina hii ya kinidhamu. Sio, umenielewa? Sasa hafu huyu kijana utakuta kaenda kuferisha tena binti mwingine kanisa lingine au somewhere else. Nikaona hapa pia kuna shida. Lakini jambo la tatu, niliona makanisa mengi yamekuwa yakisisitiza vijana na mabinti kuacha uhusiano wa kimapenzi kabla ya kuoana. Sawa. Lakini hawajafundisha na kutoa miongozo kwenye hiki kipindi waishije. Yaani wanasubiri tu ukosee wakulime kichwa. Lakini sasa kwenye hiki kipindi una survive vipi? Hawajasema. Sababu unakuta binti ana miaka 25 hajaolewa, kijana ana miaka 26, 27 hajaoa. Ni yuko fit biological, anaishi, ana mipango, ana mawazo, yuko vizuri. Anaishije? Sasa hapa nikaona kuna kitu cha kufanya. Kuna namna ya kuwasaidia watu kabla hawajaingia kwenye makosa.
Yes.
Yes, kwa hiyo
Sio tusubiri kosa litokee, tutafute suluhisho.
ndio tutafute kwamba tunaona makanisa na mifumo inashindana na matokeo, lakini kwenye process ya kuwalinda hao watu wasiangukie huko hakuna anayehangaika. Ni kuwasifia tu, kijana fulani ni mkimya, mpole, hana shida, anafanya nini ili kusurvive? Binti fulani hana mwanaume, hana, yani yule ni mtulivu, lakini unajua yeye anafanya vipi ili kusurvive kwenye hicho kipindi ili asikutane na hayo makosa. Umeelewa? So hivyo vitu vyote mimi hata nilipokuwa naona watu wanani crush, wananikataa muda huo sijulikani, ndo napambana nataka kufanya kitu, hiyo ilifanya nione hapana, lazima nifike sehemu niongee.
Yes. Uligusia kidogo hapo ukasema kuwa ulisomea katika kada ya afya. Ushaona eh? Lakini sasa wewe kipindi hicho umeshagundua kwamba una kitu ndani yako na unataka kukifanyia kazi. Uliona kada ya afya ni sehemu sahihi?
Kada ya afya mimi nilianza 2016. Hayo mimi ninayozungumza yametokea 2019. Kwa 2016 nilikuwa ni mtu ambaye ninaona kwamba kuna kitu ninacho ndani yangu, lakini ni kitu gani sikijui. Ila ninaona kwa muda ule sina kitu, nitaenda kusoma wapi na nini, kwa nikaamua kusoma maabara. Kwa maabara nikaisoma vizuri miaka miwili, na miaka miwili ile 2018 mwishoni
Yes.
ilibidi nimalize pale. Lakini ilitokea kuna mwalimu akaweka mtihani siku ya Sabato. Sasa nikamwambia, sikuwa peke yangu, nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Leon Mhule. Kwa sasa hivi yuko Manyara.
Yes.
Aha.
Tukamwambia mwalimu kwamba hatuwezi kufanya mtihani siku ya Sabato, hatutaweza. Akasema hapana, huyo Mungu wenu nyie ni Mungu wetu sisi. Kwa hiyo tumepanga kwamba itafanyika Jumamosi, na kama hamwezi kufanya Jumamosi basi hatuna muda mwingine. Sisi tukasema sawa, haina shida. Ilipofika Sabato sisi tulienda kanisani. Jumatatu yake inakuja, hapo ni kama karibia wiki moja UE ianze.
Yes.
Na hilo somo halina coursework. Yaani sisi manake kwa kutokufanya ule mtihani wa Jumamosi coursework hatuna. Wakasema kwa sababu hamna coursework huo mtihani hamwezi kufanya. Kwa hiyo hatukuingia kufanya UE ya kumaliza chuo. Tukafanya special, lakini lile somo tukaambiwa ni lazima mkeri. Tukasema sawa, haina shida kwa sababu tunajua kwa nini tumekeri. There is no problem.
Kwa mtazamaji ambaye hawezi kujua kukeli, pengine mtaarifu.
Kukeri ni lile somo ambalo limekushinda na umekosa sifa za kulifaulu.
Yes.
Kwa mamlaka ya chuo na mfumo wa kitaaluma unatakiwa ulirudie kusoma mwaka mwingine unaofuata.
Yeah.
Kwa hiyo tukatakiwa badala ya miaka miwili ile kumaliza, sisi mimi na yule rafiki yangu ambao tulikuwa Wasabato, wengine walifanya, ambao walikuwa Wasabato wengine walifanya, sisi haikuwa ajenda yetu.
Yes.
So sisi tukaambiwa kwamba mwaka mwingine huo wa tatu ndio tusome, ambao mimi kwangu mimi huo mwaka wa tatu ndio mambo ambao ndio 2019. Kwa hiyo unakuta kutoka naanza kuongea hapa ni 2019 2019. Ilikuwa ni bonge la shift kubwa sana kwangu kwa sababu nilitoka kutoka kule Ludewa nikaja kusoma Iringa mjini. Iringa mjini chuo nimesoma Ruaha Catholic University. Kwa hiyo nilipofika pale ile ilinisaidia kwa sababu nilipofika Iringa nikaanza kupata exposure. Hiyo 2019 ndio ambayo mimi nilipata jina la Mtia Moyo.
Yes.
2019 ndio nilipata exposure Iringa, ambapo nilipofika Iringa mimi nilianza kutamani kusikika redioni. Nilivyoanza kutamani kusikika redioni, kuna mtangazaji mmoja namshukuru sana, alikuwa anaitwa Uncle J. Alikuwa anafanya kazi pale Nuru FM. Kwa hiyo nilimtafuta, nilisikiliza kile kipindi nikakielewa, nikaenda. Akaniambia bro, nitakusaidia. Kuna namna tulikuwa tunapozana, lakini nikawa naingia kwenye kipindi. Raha yangu mimi watu wanisikie, afu wao wananipigia simu, mimi nasolve matatizo yao. Mimi nikiwa hapo ndio ninasoma lile somo langu ambalo lilipata shida. Kwa hiyo nilivyomaliza Iringa na yule bwana tukawa tumemalizana pale na sijaona naye tena, lakini ninakumbuka kwamba alikuwa kwenye sehemu ya kupiga kwangu hatua wakati huo niko pale.
Sawa. Familia yako kwa kipindi chote hicho inahusikaje kumpata mtia moyo?
Kimsingi mama yangu mimi amenisaidia sana kuwa hivi nilivyo, kwa sababu sisi tuko watoto watatu nilikwambia wa kiume. Kwa mama alikuwa anatuambia kwamba hatamani mtoto mwingine yeyote wa kike aje kulia kwa sababu ya watoto wa kiume aliowazaa yeye. Hapo umenielewa?
Yes.
Kwa hiyo alikuwa anatupa guidelines fulani za kiume kwamba mwanangu, hata kama umekula kwa rafiki, hata kama umepita kwa mama ntilie, hata kama umekula hoteli, ukifika nyumbani mke amepika, kula hata ushahidi. Usiache kabisa aamke asubuhi akutane na viporo, kwa sababu huwezi kujua yeye amehangaika vipi kupata hicho chakula. Huwezi kujua imemsumbua kiasi gani kupika hicho chakula. Huenda alikuwa amechoka, huenda hajisikii vizuri, unajua mambo ya afya za wanawake, lakini akajitahidi kwa ajili ya mume wangu lazima nifanye nini? Nipike.
Yes.
Alafu anaamka asubuhi, wewe umefika usiku hujala, inamdisappoint. Anaweza silalamika kwa sababu hela labda ulimpa mwenyewe, whatever, lakini anajisikia vibaya kama mwanamke. Kwa kama hizo alikuwa anatuambia, lakini pia kwa mfano anatuambia, mwanangu, mke wako akikosea usimwambie hadharani. Kama ana marafiki zake ama uko na marafiki zako ama ni kijiweni hadharani, usimwambie makosa yako pale. Anaweza akakujibu kwa ajili ya kujitetea na yeye asiaibike, lakini mnaharibu. Kwa muda ule unaweza ukamficha, unaweza ukamsifia, unaweza kufanya chochote na hakuna mtu atajua. Ila ukirudi nyumbani mkiwa peke yenu, mwambie kwamba mke wangu, muda ule unakumbuka ulisema hivi na hivi pale, ama ulifanya hivi na hivi, sio kitu kizuri ama sikukifurahia. Mwanamke mwenye hekima, mwenye adabu Automatic atakuelewa na atakuheshimu sana. Kwa hizo ni vitu ambavyo alikuwa anatuambia. Kwa mfano, kuna mmoja alikuwa ananiambia mke hawezi kukupangia saa ngapi urudi nyumbani. Lakini amini nakwambia mwanangu, ukirudi saa 12 jioni huko nyumbani, mke moyoni anashangilia sana, ila hawezi kukuonyesha. Kwa atafurahia. Yaani hata kama upo nyumbani hufanyi kazi yoyote, uko sebuleni ama uko jikoni umekaa unamulika, hufanyi kazi yoyote, lakini ile presence, uwepo wako ni kitu kikubwa. Kwa ile alivyokuwa ananitengeneza vile, yeye sijui yeye kama alikuwa anatarajia kwamba ile ingekuwa imebadilika mpaka hivi, lakini mimi nikajikuta napata mshawasha na naendelea kukua ndani yangu. Na mimi ni first born nyumbani. Kwa baba akiwa na miaka 20 na ngapi nimemuona. Sawa. Akiwa kijana.
Akiwa kijana umemuona.
Nimemuona. Kwa hiyo nimemuona. Kwa hiyo changamoto zile za ndoa ile yenye nguvu, ile bado yani mama na nguvu, baba na nguvu nimeiona. Wakiwa wanapishana sana. Baba alikuwa mkorofi sana. Mkorofi mno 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 sana. Na pengine moja ya ajenda yangu ilikuwa ni kwamba sitamani kuwa kama baba yule wa wakati ule. Nilikuwa sitamani kwa sababu nilikuwa namuonea huruma sana mama wakati huo. Na swali langu kubwa lilikuwa, nikaanza naenda kwa viongozi wa dini, naenda kwa watu wakubwa wakubwa hawa nawauliza, hivi ndoa ikoje? Ndoa yani ikoje ndoa yani ina nini?
Yaani kwa
Yani maana nataka maelezo yao afu nilinganishe na nyumbani.
unalinganisha na nyumbani kule madhira mama anayoyapitia.
Na nyumbani. Ile ndoa ya baba ile ndoa ndio zingine ziko kama ile ama kuna namna gani pale? Kwa hicho ni kitu ambacho nilianza kukifanya nikiwa mdogo. Sasa nilipofika form 3, form 4 pale umeanza kuota ndevu kidogo.
Yes.
Nikajikuta kama napata nguvu ya kumface baba mwenyewe. Kwa kuna siku moja nikamwambia, nadhani baba ali kuna walipishana nini mimi sijui wao, lakini akaongea mbele ya watu kwa mama. Ile kitu haikuwa nzuri. Mimi mwenyewe yani mimi sio mama lakini nilijisikia vibaya. Nilivyorudi nyumbani nikamwambia baba, lakini baba pale hivi na hivi na hivi kwa mama pale, yani ile baba akaniambia umesikia? Subiri na wewe uoe, uwe na mke wako. Sawa? Huyu ni mke wangu mimi. Usinipangie namna kuishi naye. Halo. Nilijibu nikasema, hapa basi. Sasa nitafanyaje? Kwa hiyo maisha yao sikuyachukua negative. Kwa mimi sijawahi kuichukia ndoa na ninaamini kwamba kuna vitu nimevigain kutoka kwao na kwa kiasi kikubwa yeye baba, mimi, kwa sababu baba kwa wakati huo nilikuwa simuelewi. Nilikuwa simuelewi. Na nilikuwa naona kama niko kinyume naye sana kwenye mambo mengi. Mimi mtoto kama mtoto wa kiume nilikuwa naona anazingua mno, anazingua sana. Umeona? Lakini baadaye mbele huku kama tutapata nafasi nitaeleza, nilikuja kumkubali na pengine mpaka leo bado sijaimba wimbo wa nani kama mama. Mimi binafsi bado sijaimba.
Hujaimba.
Kwa sababu nafasi ya baba kwangu mimi, he is my hero. Najua pengine sijawahi kumwambia, mara kadhaa nimekuwa nikimwambia kwamba baba nakupenda. Na watoto wa kiume unajua palipo pagumu hapo.
Magumu kweli kweli.
Pagumu sana, lakini nimemwambia na ninaona baba ajue kama kuna siku itatokea sababu ya kumappreciate kama baba yangu mimi, kwa sababu mimi ni mtoto wake wa kwanza na nafanana naye sana. Kwa hiyo ninamuelewa, ni rafiki yangu mno. Na kuna mtu aliwahi kuniuliza, wewe ni mtia moyo, wewe anakutia moyo nani? Niwahi kuuliza hilo swali. Nikamwambia anayenitia moyo mimi ni baba yangu mimi. Baba yangu mimi ni kwa sasa ni mtu mzuri sana, na kwa sababu baba yangu pia hapendi mtu amwache mke wake. Yaani hapo la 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 la, hapendi. Kwa hiyo anachukia sana akisikia kuna kijana anataka kuacha mke wake, anachukia sana. Kwa hiyo ninamuona kama ni baba mzuri sana na amefanya mambo makubwa. Hapo katikati kuna mambo mengi yalitokea, nikamwona yes, najivunia yeye kwa baba yangu. Kwa hiyo wazazi wangu wamehusika sana kunifanya mimi niwe mtia moyo leo.
Sawa. Ilikuwa rahisi au ngumu kiasi gani kufikia hapo ulipo?
Kimsingi haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu, pamehitaji muda, pesa, commitment, kujinyima. Kwa sababu kuna vitu vingi sana vya ambavyo vijana wamefanya, mimi sijafanya. Yaani hiyo ndo hasara nilionayo. Pengine kwa upande wa maisha ya kawaida. Lakini kwa kukua, Mungu amenisaidia sana. Haikuwa rahisi kwa sababu mwanzoni nilikutana na kukataliwa kwa namna kama hiyo. Kwa sababu kwa mfano ni wakati naanza kuna watu waliniambia Mtia Moyo, nimekwambia mwanzoni nilianza nikiwa na mambo ya romantic. Aha, yes.
Yes.
Kwa hiyo watu wakaniambia Mtia Moyo, wanawake wanataka pesa. Hayo maneno mpe Mbosso aimbe. Si umenielewa? Usituambie maneno maneno. Wanawake wanataka pesa bro. Tafuta pesa, achana na hayo mambo. Lakini mimi nilikuwa naona kwa mbele, hapana, kuna watu wana pesa afu haya maneno ya mapenzi hawana bwana. Acha mimi nikite huko kwenye maneno ya mapenzi, tutajuana mbele kwa mbele. Na namshukuru Mungu kwa huku mbele imekuja kunilipa, kwa sababu kuna watu wanahitaji maneno yangu mazuri au wao wananipa pesa walizonazo. Kwa mimi nawapa maneno kwa sababu wao hawana maneno, wana pesa. Si umenielewa? So kutokea pale ile rejection ilikuwa imenifanya mimi hii au ni kweli nini? Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili ni 2019 nilivyomaliza ile maabara. 2020 nilipata kazi. Kuna mtu mmoja anaitwa Dr. Tarimo. Ni mtu mmoja ambaye alinisaidia sana kama moja kati ya turning point kwangu mimi. Namkubali. I appreciate you bro. Anaitwa Dr. Tarimo. Alinipa kazi moja ambayo kwa wiki mbili unalipwa 300,000. Kitu kama hicho. Haikuwa rahisi. Muda huo mimi ndo nimetoka kumaliza mwaka wa tatu ambao nilikeri kama utakumbuka.
Yes.
Yes, kwa akanipa nikafanya ule mkataba kama miezi 6. Hiyo pesa ya miezi 6 yote kwa wiki mbili unalipwa 300,000. Sikuwahi kununua hata suti bro. Ile pesa yote niliwekeza kwenye kutaka nijulikane. Nikawa naenda kule Ludewa kuna studio. Wale watu wana studio za kutengeneza za hao maproducer wa nyimbo za gospel. Kuna mtu mmoja anaitwa Baraka pale producer, kuna mtu mmoja anaitwa Fizo. Nikawafuata nikamwambia, ndugu zangu, mimi nina mambo nataka kuyasema. Sasa nataka mimi siimbi, naongea. Niongee afu kwa nyuma mniwekee kawimbo. Halafu mtu akisikiliza awe anaelewa. Halafu mwishoni nataja majina yangu na namba yangu. Wakaniambia hivyo Basi kama ni audio hivi na hivi, wakaniambia 20,000 audio moja. Nikamwambia mimi sitaweza. Wakaniambia basi sawa 10,000. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya, naandika ukurasa mmoja, ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu. Maana ukurasa mmoja ni audio moja. Kwa naandika upande huu naandika labda kuhusu msamaha, upande wa pili naandika labda kuhusu wivu, upande wa tatu naandika kuhusu wema, upande wa nne naandika kuhusu usaliti, kwa kulingana na mada. Then nikifika pale nafanya voice over. Naongea, nikimaliza nawaachia wanafanya kazi, mimi naenda mzigoni kutafuta hela. Nikirudi nawapa, kwa mfano nampa 50,000, yeye ananipa kwenye simu zile audio 5. Zile audio 5 mimi naenda kwenye group langu la WhatsApp na watumia zile audio mle.
Yes.
Siwauzii. Lengo langu wao yani wanisikilize, na nawaambia jamani, forward kwa watu, forward kwa watu hivyo. Sio, umenielewa? Hiyo pesa ambayo nilikuwa nalipwa kule kwenye kazi hiyo ndio nilikuwa nawalipa wale maproducer, halafu mimi nakuja kutuma kwenye WhatsApp group. Lakini baadaye baada kama miezi miwili mitatu,
Kabla hujaenda mbele, hiyo kazi ilikuwa ni kazi gani?
okay, kuna shirika moja ambalo lilikuwa kwa msaada wa watu wa Marekani, Boresha Afya, walikuwa wanafanya zoezi la upimaji wa HIV kwenye jamii. Kwa mimi nilikuwa kama tester, technician wa maabara kwa ajili ya upimaji. Maanake pale kulikuwa na nafasi nyingi, madata clerk wanaoingiza data na nini, manesi wa kulingana na nafasi. Kwa mimi mtu wa maabara nikapewa nafasi ile ya kuwa tester. Kwa unaenda kwa kata, unaenda kata hii unapima, unapima, unamaliza, unaenda target zao wanazozitaka. Ukimeet unalipwa. Ukimeet unalipwa. So Dr. Tarimo na appreciate kwa sababu kuna wakati sikumeet target lakini bado alinivumilia. Si umenielewa? Kwa hiyo kazi ndio ilikuwa hiyo ya kupima watu maambukizi. Ndio ilikuwa kazi yenyewe. So nilivyofika baada ya miezi mitatu hivi, ukumbuke mwaka 2020 ndio mwaka ambao kulikuwa na corona pia. Kwa hiyo baada ya miezi mitatu minne nikashtuka, nikasema hawa nawapa audio zangu wazisambaze. Lakini kuna watu wakituma audio zao kwenye magrupu yangu mengine ya WhatsApp huwa si download wala sisikilizi. Hizi zangu wanasikiliza kweli huko wanako forward huko. Muda huo kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Ibra the Don, kama mtamkumbuka au utamfahamu. Alikuwa amewika mno.
Alikuwa na trend mno. Kwenye kila status ya mwanamke yule bro yupo. Nikasema mimi nakaaje status hapa? Kwa sababu kwa hii audio siwezi kufika. Kwa hiyo wakati huo pia nilikuwa nimegundua kwamba hizi pesa nazo hapa hawa maproducer, mimi ningeamua kununua vifaa vyangu, si ningekuwa nimeshafika mahali. Sasa nakuja kugundua hayo, corona ndio hiyo, lockdown na nini, shirika sasa liko kwa msaada wa watu wa Marekani, binadamu sana wale watu. Kwa kila nikirudi kwetu lazima niwafuate, niwasalimie, kwa sababu ni moja ya turning point pia. Kwa hiyo nilianza kutengeneza fupi fupi za sekunde 30, muda ule WhatsApp haijawa dakika moja, ilikuwa sekunde 30. Kwa una manage ka ujumbe ambako hakana maswali, hakana chochote, ila kafike sekunde 30 kakiwa kamekamilika.
Kanaeleweka.
Yani short and clear, kakiwa na sekunde 30. So nikaanza, afu unaandika namba zako za WhatsApp pale. So nikaanza hiyo kazi. Natengeneza kafupi na ka edit, naweka, napakia, natuma kwenye group. 2020 was a good year. Ulikuwa ni mwaka mzuri kwangu kama turning point kwa social media.
Nani ulikuwa unamtazama zaidi mpaka akakupa msukumo wewe kufikia hapo ulipo?
Wapo wengi, lakini mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana ni mtu mmoja anaitwa Miti Mingi, ni marehemu kwa sasa, kama si amefariki nadhani mwaka ule ule.
Yes.
Alifariki Miti Mingi. Alikuwa ni mtu anayezungumzia masuala ya familia, ndoa, alifariki. Lakini pia Joel Nanauka ni mtu mzuri sana. Sijawahi kuonana naye, lakini ninamkubali sana.
Hujawahi onana naye?
Hapana, sijawahi.
Lakini ni mtu ulikuwa unamtazama.
Kutoka wakati huo ninamfuatilia sana, nimesikiliza sana. Masomo yake huwa ni marefu, lakini huwa nayasikiliza na huwa naelewa. Na kwa sababu ninaamini kwamba yeye kuna njia alipita mpaka akafika pale. Kwa hiyo huwa naamini ni swala la muda pengine, lakini ni mtu ambaye ninamfuatilia sana, Bwana Joel Nanauka. Na wakati wa 2019 nilikuwa namsikia kupitia Ebony FM. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninam-appreciate sana na nilikuwa namfuatilia na mpaka kesho namfuatilia. Na anazo kozi zake. Huwa natamani kukutana naye nifanye hivyo, lakini nyakati naamini upo wakati nitaonana naye.
Sawa sawa. Kuna muda ushafikiria kuacha hicho unachokifanya?
Hapana. Hapana.
Licha kwa yale magumu uliyoyapitia, lakini hukuwahi kufikiria kabisa hicho unachokifanya?
Kwamba niache kuwa mtia moyo.
Uache kuwa mtia moyo.
Ninajua kwamba pengine kuna matatizo yanaweza yakatokea mbele makubwa ambayo yanaweza yakani limit pakubwa, lakini sijawahi kufikiria kwamba niache kuwa mtia moyo. Zaidi nimetamani kuwa zaidi ya hivi nilivyo.
Yes.
Nina ndoto kubwa kubwa sana, na pengine huwa ni mtu ambaye sipendi kusafiri, na moja kati ya kutokupenda kusafiri huwa napata shida sana ninaposikia kuna ajali imetokea, kwa sipendagi. Kwa hiyo huwa naona hapana, bado Mungu anisaidie, kuna mahali natamani nifike, na ninatamani pengine kama nikija kuwa na familia, mtoto wangu mmoja atimize mission ambayo mimi sitakuwa nimeifanya. Kwa hiyo kuwa mtia moyo sidhani kama ni leo ama kesho, siwezi kuacha. Nitakuwa hivi.
Sawa sawa. Mtia moyo umeoa?
Hapana, sina mke, sijaoa.
Kwa nini?
Ninazo sababu kadhaa, sababu mama yangu nyumbani na baba, kuna siku tumekaa pale watoto wa kiume, kwa sababu tumeshakuwa last born sasa hivi yupo chuo. So aliwahi kusema, wanangu, mama wewe ukitaka kuoa lazima unionyeshe bafu uliojenga mwenyewe. Anasema mwanangu, yani nyie wote hapa watoto wangu wa kiume, ukitaka kuoa unionyeshe bafu ulilolijenga wewe mwenyewe limesimama. Mtu anaweza akaingia akaoga akatoka vizuri.
Mama akiwa na maana kubwa sana.
Anasema sasa hapa, sasa kwa bahati mbaya mpaka leo bado sijajenga. Kwa hiyo najua bado sijajenga bafu.
Bado hujajenga bafu.
Kwa hiyo najua kwamba nikirudi nyumbani mama nimwambie nataka kuoa, atauliza kwamba Bafu itakuwa shida. Na baba yeye alisema tu, wewe unataka kuoa utabidi unielezee kwa nini unataka kuoa. Na sio kwa baba, ni kikao cha ukoo cha watu wenye akili timamu. Tuelezee kijana, kwa nini umefikiria kuoa? Majibu ninayo, lakini kwenye kujenga bafu bado.
Sawa. Mbali na taaluma ya utabibu, ufamasia, una taaluma nyingine zaidi ya hiyo?
Ukiacha maabara.
Yes.
Bwana, kuna kitu 2020 hiyo nikiwa kule kwetu nilitamani kwa uwezo niliokuwa nao, japo nilikuwa shamba boy, nilikuwa kijijini, lakini kwa uwezo wangu na mazingira niliyokuwa nayo kule, watu wa kijijini wakaniambia, wewe kwa uwezo ulionao hapa kijijini sasa hivi hatuna cha kukusaidia. Wewe sasa hivi tafuta connection, nenda huko mbele, huko duniani wanakoelewa hivyo vitu unavyofanya wewe. Kwa hapa kijijini tutakusifia unajua, unajua, lakini ndio utajua utabaki hapa.
Utabakia hapo hapo.
Kwa hiyo ikabidi nianze connection. Nafanyaje? So nikapiga simu, nikatafuta namba, nikapata simu za radio moja iko pale Njombe inaitwa Kings FM. Sasa program manager nikapata namba yake. Akaniambia, bwana njoo, pana kilomita kama 150 hivi. Parefu. Masaa 4 hivi, 5. Kama dereva ni mzuri masaa 3.5 4. Nimeenda mpaka pale ofisini kwake. Najieleza pale, akaniambia brother, ni kweli. Inawezekana unajua na nini, lakini kwa sababu nilikuwa naomba nafasi niwe nafanya kipindi cha mahusiano, cha mapenzi, cha uhusiano, cha usiku kile ama vyovyote vile. Akaniambia, ndugu yangu, sisi hapa tungekupa nafasi, lakini haujasoma uandishi wa habari. Na hata kama ungekuwa umesoma, angalau ungekuwa diploma. Kwa hiyo kwa kweli hapa hatuwezi kukupa nafasi. Msema kweli, mpenzi wa Mungu, mimi nilimind. Moja, kwa nini majibu kama hayo anipandishe gari yani? Ilibidi anijibu nikiwa kwetu kijijini kwamba kaka, umesoma uandishi wa habari? Hapana, basi. Yaani nipande basi go and return kilomita 150 ukanijibu kwamba mimi sio mwandishi wa habari, siwezi kupata nafasi. Akasema hivi, labda ufungue YouTube. Ukifungua YouTube nikusaidie kwa 200,000 ufungue YouTube. Nikamwambia kaka, nashukuru sana. Tena alinipa mfano, akanionyesha pale simulizi na sauti wale. Akanionyesha, umeona hawa? Hawa wamejitengenezea wao wenyewe na saizi wana subscribers wengi, wana viewers, wanapiga hela. Na wewe nikufungulia ya kwako, ukiwa na 200,000 na kutengenezea. Nikasema sawa, nimeelewa, nikatoka. Yaani ile siku, kwa sababu utotoni mimi nilikuwa nikikaa nikiangalia TV, nilikuwa nawaza hivi, huyo mtu aliye kwenye TV anaongea hapo amefanya nini? Yaani mpaka amekaa pale, sisi tunamsikiliza. Why? Mimi nilikuwa form 4 nimemaliza, nilikuwa kila wakati natembea na redio. Unajua redio shambani huko kwetu. Mimi nimetembea na redio muda wote mpaka baba akaanza, kijana vipi? Umeanza kupoteza mwelekeo. Maana muda wote redio. Watangazaji wengi wakiwa Clouds muda huo ambao bado hawajaondoka. Lakini nilianza kupenda utangazaji wakati huo. Lakini lile jibu la yule mwamba siku ile ndio likanifanya mimi niseme sasa lazima nisome uandishi wa habari. Kama ikiwa mimi hiki nilicho nacho hakitatoka kuwafikia watu kupitia redio kwa sababu sijasoma uandishi wa habari, acha nisome. Ilikuwa 2020 miezi ya jioni kama mwezi wa 8 hivi wa 9. Namshukuru Mungu. 2021 nikaanza kusoma uandishi wa habari. Kwa kutoka nika shift kutoka, kwa sababu nilipomaliza ile kada ya afya, nilivyorudi nyumbani, baba na mama nikawapatia vyeti. Nikasema mimi nashukuru sana, mmenisomesha, nimesoma. Lakini nimekuja kugundua hii sina furaha nayo, kwa sababu maabara huongei na mteja. Mteja akifika unampa, yani anakupa sample, unatoa damu, unaleta majibu, anaenda kwa daktari. Huwezi kuongea naye. Lakini mimi napenda kuongea. Sasa nikasema huku sio kwenyewe huku. Sawa. Kwa hiyo niliporudi nyumbani nikasema I opt. Nataka niwe mtia moyo na sio mtu wa maabara. Kwa hiyo sikuwahi kuomba hata kazi ya maabara. Kwa hiyo wazazi wana hizi zimo kweli, hizi kweli, hizi kweli. Yaani umesoma miaka 3, umemaliza, halafu hutaki kuajiriwa na vyeti umeacha hapa. Halafu na tunakujua hujasoma kitu kingine, halafu unataka hii ni kitu gani unataka kufanya?
Lakini mimi nilianza kuona huku nikikomaa nako kunaweza kukanitoa. Kwa hiyo taaluma iliyofuata ni uandishi wa habari.
Hapo umeenda kwenye taaluma ya habari. Umeenda kwenye taaluma ya habari na umetoka nyumbani.
Yeah.
Umeona? Ina maana kwamba una kitu chochote cha kukuingizia kipato. Nani alihusika kwenye kulipa zile gharama huku familia yenyewe umetoka haijachukulia ile hali kwa usawa?
Yeah. Kimsingi mimi nina 2021 nikiwa Geita. Nimekaa Geita pale mpaka kama mwezi wa 5 hivi. Sasa kuna mbunge wa kwetu anaitwa Joseph Zacharius Kamonga. Ni mbunge wa jimbo letu la Ludewa. Na hii ndio awamu yake ya kwanza. Na ni mwamba, amekimbiza sana. Sasa ukija upande wangu mimi, siku hiyo alikuwa na birthday bwana. Birthday yake ilikuwa mwezi wa 5, sawa na mimi mwezi mmoja, ila yeye nadhani anawahi. Basi siku moja nimeona imepostiwa sehemu kwamba ni birthday ya mbunge. Nikasema la, kumbe. Nikatafuta picha zake haraka haraka, nikakaa chini nikaanza kuandika kwamba hivi ni kitu gani huyu mbunge anaweza akawa anataka kusikia. Pesa anayo, kila kitu anacho, watu anao. Kitu gani anaweza anataka kusikia? Kwa hiyo nikakaa chini nikaandika vizuri, nikaitengeneza ile kazi, nikaikamilisha, nikaisikiliza, nikaireview, nikaona nzuri. Nikamtumia mtu. Yule mtu yeye ndo akatuma kwenye grupu la CCM kwetu kule. Alivyotuma kule, mimi sijui ilikuwaje. Mimi baada hapo I don't care, nikalala fresh. Siku ya pili asubuhi naamka, kuna mtu ananipigia. Akamwambia habari Mtia Moyo, nikamwambia sawa. Akaniambia bwana, kuna mtu nimeona amepost video fulani hivi. Huyo mtu ni mke wa mbunge, lakini ile sauti inayoimba pale ni ya kwako, inaongea. Moyo nikasema basi imeisha hiyo.
Imeenda.
Hiyo kama ni mke wa mbunge kaposti, basi hiyo imefika. Kumbe ilisambaa magrupu yote ya wilayani. Kwa hiyo mbunge kama siku ya pili ya tatu akanipigia, habari salama nani? Nikamwambia mimi Ezekia Mule, naitwa Mtia Moyo, ni hivi na hivi na hivi. Nikajieleza. Akaniambia sasa hivi uko wapi? Nikamwambia mimi niko Geita. Unasomea nini? Maabara. Akasema maabara na hiki unachofanya mbona hapaelewani hapa? Yaani kivipi? Nikasema hii ni maabara nimesomea, lakini hii huku ni talanta ya kwangu mwenyewe. Ndo akaniuliza, unaweza ukafanya nini ama ni taaluma gani ukiisoma itaipa thamani talanta yako? Hapo ndo nikamwambia uandishi wa habari. Akaniambia sawa, basi chagua, unaweza kusomea Arusha, Dodoma, Morogoro au Dar es Salaam, chagua. Sikuwaza mara tatu. Nikasema hapa da kwanza. Nikasema hapa da kwanza. Sasa da chuo gani? Nikaanza kufuatilia fuatilia pale, nikapiga baadhi ya watu ndo wakaniambia kuna chuo cha Dar es Salaam School of Journalism na nini na nini. Nikafanya application, nikatafuta namba zao pale, nikapiga, akaniambia sawa, nikatuma kila kitu na application na nini, nikamaliza. Then kila kitu akaniambia umekubaliwa, wewe njoo chuo tarehe fulani mwezi wa 7. Nikasema sawa. Mimi nikamrudishia yule kwamba wamesema wamepokea na naweza kuripoti tarehe fulani mwezi wa 7 2021. Akaniambia sawa, haina shida. Sasa wewe nenda Dar kwanza. Nikamwambia sawa. Nikaja Dar. Nimefika Dar, nikafika chuo. Nilipofika chuo ni
Ulifikia chuo moja kwa moja?
hapana, kuna mtu ambaye alinipokea, anaitwa Joseph Sige. Ni mtu wa Tanga na nilisoma naye sekondari kwetu Lugarawa wakati nasoma sekondari. Ni mwamba sana, namkubali mno. Alinisaidia sana. Hapa mjini sio pa kawaida. Na nilikaa kwake miezi 7. Sina hata mia ya kumpa. Nasoma mwaka wa kwanza. Sina hata mia ya kumpa. Nakaa tu ni kwenda shule na kurudi. Kwa sababu mbunge alinipofika shule akaniambia, wamesemaje? Akasema bwana ada hapa ni 300,000 ya kuanzia. Akasema sawa. Sijakaa imeshaingia.
Nikaingia payslip, kila kitu nimelipa, akasema nenda darasani. Ndio nimeanza shule kama utani. Bas nikaingia hapo nikaanza kusoma, ndio safari yangu ya uandishi wa habari 2021 mwezi wa 7 ikaanzia hapo. Kwa hiyo ninatumia nafasi hii pia kumshukuru sana ndugu yangu Joseph Sige. Maisha yabadilike tu huko mbele, atajua kwamba sijamsahau, ni mwamba sana.
Sawa.